Ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, nikukaribisha katika makala ya siku ya leo ambayo uletwa kwenu na David King International Journalist. Kutokana na uhaba wa maji na imekuwa kero kwa wananchi wengi sana, hasa akina mama ambao wao wanaamka asubuhi na mapema kabisa, wengine wanadiriki kuamka hata usiku kufuata maji umbali mrefu kabisa. Kutokana na hayo kujiri, BUHONGWA TV imefanya ziara fupi katika kata ya Mkolani na tumekutana na diwani wa kata hiyo Bwana Dionis James Swalala na kuzungumza naye swala nzima la uhaba wa maji ndani ya kata ya Mkolani iliyopo wilaya Nyamagana hapa mkoani Mwanza. Mheshimiwa diwani anaweka bayana hali halisi ya uhaba wa maji na lengo sasa ni nini kwa uhaba huu wa maji ndani ya kata ya Mkolani.
Nikupongeze sana kwa sababu umechukua hatua kuja kuniona wewe kama mwandishi wa habari ili uweze kuwajuza Mkolani pamoja na watu wengine kwamba ni kwa nini hamna maji. Mimi kama mwakilishi wa kata hii na msemaji wa kata hii nimechukua hatua, nimeongea na watu wa MWAUWASA. Pongeze sana ndugu yangu Injinia Mpoja ambaye anasimamia kwa kitengo cha usambazaji maji. Tumeongea naye tangu juzi, jana na hata leo asubuhi. Akawa amenipa hali halisi kwamba hata wao hawana cha kufanya kwa sababu moja ya mashine zao pale Iseni kwenye chanzo chetu cha maji cha kusukuma maji, unajua maji yanapovutwa kutoka Capri Point kwenye chanzo cha maji yanakuja kwenye mashine zetu hapa Iseni MWAUWASA pale. Sasa zile mashine ndio zinatupa maji au zinapeleka maji kwenye matenki yetu, tenki la Nyegezi pamoja na tenki la pale juu maeneo ya majengo, kwa maana Mkolani. Ile mashine moja imepata hitilafu. Sasa kwa sababu imepata hitilafu, wao kama watumishi wamesema wanahangaika sasa kuhakikisha kwamba hiki kinafanyika kwa upesi zaidi. Jana walikuwa na wataalamu na wanasema wataalamu wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuona hili tatizo, na leo ilikuwa mimi niende pale, walinialika niende pale, niende nione hali halisi ilivyo, lakini nipende kuwajulisha kwamba wao fungua kile chuma kilichovunjika, wanasema kile kipuri wamekipeleka kwa ajili ya kwenda kuchoma. Basi nipende kuwataarifu kweli, ni muhimu sana kuwataarifu kwamba wananchi lazima wapate maelekezo au maelezo kutoka kwa wataalamu, kwa maana ya serikali, kwamba tumepata hitilafu. Idara ya maji wamepata hitilafu kwenye mashine yao ya pale Iseni ambazo sasa zinatupa maji kwenye matenki yetu. Kwa hiyo wamenithibitishia kama leo watakuwa tayari ile mashine imetengemaa au kile chuma kimetengemaa, watakuja kupachika, na wakishamaliza kupachika, kwa maana ya kufunga, ikiwezekana siku ya leo jioni au usiku au kesho asubuhi, kile chuma au kile kipuri kikisha kuwa tayari wakafunga. Narudia tena, ni leo jioni, usiku ama kesho asubuhi, huduma ya maji itarejea ndani ya kata yetu ya Mkolani. Kwa maana tuendelee na mgao wetu kama tulivyo kwa utaratibu ulivyotolewa na watu wa idara ya maji au MWAUWASA. Kwa hiyo niwaombe radhi sana wananchi wa kata ya Mkolani, baba zangu, mama zangu, wakubwa kwa watoto, kwamba adha hii imetupata. Zile ni mashine, sasa hakuna namna. Kwa hiyo mimi niseme upungufu wa maji upo, tena sio upungufu tu, ni uhaba kabisa wa maji, hamna maji. Kwa hiyo hili hata wao wanajua, lakini pia kupitia simu zetu nimeona kama wametoa taarifa kwamba imetokea hitilafu. Kwa hiyo tuendelee kuwaamini kama watumishi wa serikali na watumishi wetu. Naamini wazi kwamba baada ya muda kile kipuri kikikaa vizuri, huduma ya maji itarejea mitaani. Asante sana.
Kutokana na hili hasa, mheshimiwa, wewe ni mwakilishi wa wananchi, pengine uvumbuzi wake na mwisho wa uhaba huu wa maji ndani ya kata ya Mkolani itakuwa ni lini hasa, kama mwakilishi wa wananchi katika halmashauri ya jiji la Mwanza na serikali kwa jumla?
Nipende kuwaambia kwamba tujenge uvumilivu kabisa, swala la maji linaenda kuwa historia. Japokuwa kama mtu ana njaa unamwambia subiri chakula, na inawezekana wakati mwingine alikuwa na dalili kidogo, alikuwa anaona hata moshi unafukafuka, sasa haoni hata moshi unafuka, anakuwa anakata tamaa. Lakini tunawaambia kweli kwamba wataalamu wa MWAUWASA la maji wako kazini, na sisi kama wawakilishi wao wametutuma, tutaendelea kuwaletea mrejesho. Lakini mimi naamini wazi kwamba swala la maji Mwanza linaenda kukamilika na kuwa ile shida ni kama linaenda kutibika kabisa. Kama ni ugonjwa unaenda kutibika. Chanzo cha kutimba kitakapoanza pamoja na chanzo cha Capri Point vitasaidiana, maji yatakuwa mengi. Lakini bado kwa sisi Mkolani, kata ya Mkolani tumebahatika tena tutapata tenki. Basi hata juzi wakati naongea na injinia kutoka MWAUWASA amenithibitishia wameanzia sasa lile la Kisesa, baada ya hapo wanakuja kwetu hapa watajenga Kagera. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mipango iko vizuri. Kwa hiyo mimi naendelea kuwaomba wananchi wawe watulivu, serikali iko kazini muda wote na wakati wote, tuko kazini, tunafanya kazi pamoja tukiongozwa kwa halmashauri ya jiji la Mwanza au wilaya ya Nyamagana na mama yetu Amina Nassor Makiagi, tuko pamoja sana, pamoja na mbunge wetu mstahiki meya na Sima Constantine Sima yuko pamoja na sisi madiwani, tuko pamoja sana, tunachapa kazi. Watu waamini na waendelee kutupa nafasi, wataalamu wa UWASA watalitibu hili. Asante sana.